Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara nataka nikukaribishe hapa na naibu wa rais na wenzangu ambao wameandamana na wewe na vijana wote ambao wako hapa. Pili, nataka niwapongeze nyinyi ambao mumefika kiwango hii ya kupokea pesa za Nyota Fund. Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwa na vijana karibu milioni 2 ambao walileta maombi, na kwa hao wote nyinyi ni mmojawapo wale wamefika kiwango hii. Kwa milioni 2 wamepaki karibu 120,000 ndio wamefika kiwango hii katika Kenya mzima. Na ninataka niseme hivi, hii project ilikuwako miaka 5 iliyopita. Hapa Kisii tulikuwa na beneficiary katika hii project hapo zamani. Hapa Kisii na Migori walikuwa beneficiary, lakini Nyamira hawakuwa beneficiary kwa hiyo project. Na hakuna ule unaweza kutafuta katika Kisii au Migori akuonyeshe alikuwa kwa hii program ya business support. Wakati rais alichukua uongozi wa nchi hii, akafanya mabadiliko, akaleta mipango mipya ya kusema kila kijana ajitume mwenyewe, kwa sababu hapa awali ulikuwa unaenda kwa chief, ulikuwa unaenda kwa mbunge wako, ulikuwa unaenda kwa MCA wako, anakusaidia, anakupeleka wizara, mambo ya chini ya meza. Lakini akasema haya mambo ikiwe wazi, na ikiwa wazi wewe mwenyewe ujitume star 254, alafu ufanye hiyo mtihani, na nyinyi mmepitia kwa hayo yote, mmefika hapa. Mchukue hiyo kama nafasi ya kipekee katika maisha yako. Umepewa nafasi ya kuwa milionea, ya kuwa bilionea katika nchi yetu ya Kenya. Ni kila kitu ni kujipanga. Umejituma and you must be committed. Hii ni nafasi yako, na pia una nafasi ya kuendesha biashara yako ikue, alafu usaidie kuandika Wakenya wetu, Wakenya wengine. Nataka pia niwashukuru wale maofisa wa ngao wametusaidia kwa haya mambo yote. Hao ma chiefs, assistant chiefs wametusaidia kuleta nyinyi hapa, na wataendelea kushirikiana na sisi kuona ya kwamba nyinyi mnafanya biashara zetu in a peaceful environment, na tutakuwa tunafuatilia. Leo mnapata first installment, na baadaye mkirudi kwa masomo mtapata second installment, mkiendelea hivyo mpaka miezi 6, tuone ya kwamba nyinyi mnaendesha biashara vile inatakikana. Kwa hivyo, this is your time, don't lose it, take it seriously. Rais has decided that he must deal with the youth of this country, which are the majority in this country, for his motto that pesa mfukoni kwa kila mtu. Kwa hayo, Mheshimiwa Rais, nataka nimkaribishe the Deputy President Fire wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Kithure Kindiki.